Tunao mgodi mkubwa unaoitwa Sota Mine. Huu mgodi tunatarajia shughuli zake sasa hivi ujenzi wake unaenda kwa kasi sana. Mwakani mapema mgodi huu utafunguliwa. Na huu mgodi utakapofunguliwa unakadiriwa kuwa na uhai wa miaka 12, yani kwa uzalishaji mkubwa. Lakini kiasi cha madini ya dhahabu kinachotarajiwa kuchimbwa katika kipindi hicho ni wakia milioni 3. Sasa wachimbaji hapa wanaweza kuelewa, lakini wenzangu na mimi wanaweza wasielewe wakia milioni 3 maana yake nini? Ni dhahabu nyingi sana. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba itatolewa ajira pale 1500, lakini pia katika mgodi ule serikali na hisa 20. Kwa hiyo utachochea sana uchumi wetu. Kwa hiyo shughuli pia za uchimbaji mdogo mdogo zimeimarishwa. Tunazo leseni za kutosha na wachimbaji wadogo wadogo hata pale Nyanzaga wamepewa leseni. Kwa hivyo tunawakaribisha pia wachimbaji kuja hapa, kuja kuangalia kompresa, kuja kuangalia vitu fulani fulani kwa ajili ya uchimbaji. Ndio maana hii huduma inasogezwa karibu hapa. Wachimbaji wadogo wadogo kutoka Misungwi nao pia wanakaribishwa. Huyu afisa human resource amesoma hotuba yake mzuri sana. Lakini Watanzania tuna sifa moja ya kusema vizuri lakini kutenda vibaya. Yaani Mtanzania ukimpa hapa aseme, utasema hapa nchi inajengwa leo. Lakini akishaondoka hapo ni mtihani mtupu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, ni msiba. Sasa nyinyi msiwe wasemaji sana, muwe watendaji sana. Maneno yenu mazuri yatafsiriwe kwa vitendo vizuri. Lakini jambo jingine ambao ni wito wangu kwenu, mmeeleza kwamba mnajua sheria za nchi yetu, mnajua taratibu za nchi yetu, mnajua umuhimu wa ulipaji kodi. Sasa nyie na muwanong'oneze hawa Wachina kwa lugha watakayoielewa. Wachina ni wajanja wajanja sana katika masuala ya kukwepa kodi. Mimi ninadili nao, ninawafahamu sana. Sasa waambieni njia hiyo sio njia bora na sio njia sahihi. Mmenialika hapa sio nije kuwapetipeti, mmenialika hapa nije kuwaambieni ukweli. Kwa hiyo na haya maneno yangu ndio maana nilitaka muyaongee kwa Kichina wayasikie. Tunayo malalamiko mengi katika maeneo tofauti tofauti. Wakishaingia Wachina hapa leo tuna celebrate vizuri, baada ya wiki 2 tutaanza migogoro. Wataanza migogoro na shareholder Mtanzania. Kampuni yoyote ya kigeni inapofika ndani ya nchi yetu, ili iweze kuwa registered ni lazima kuwe na shareholder Mtanzania. Wewe usiwe mshika pembe, uwe sehemu ya wakamuaji wa maziwa ya kampuni hii. Wasije wakawa wamekuweka pale kama wale watu wa Tarime wanaitwa tegesha, kwamba wewe ili tuwe registered nchi hii lazima Mtanzania awepo, tumpe hisa, kumbe ni hisa feki. Ndicho wanachokifanya hawa watu wageni walio wengi. Sasa wewe hisa zako ng'ang'ana nazo, kwa sababu ukifanikiwa na ukipata wewe uchumi, maana yake uchumi umeenda kwa Watanzania. Sasa wewe kama wamekuweka tu kama bosheni, maana yake wewe unajidhulumu wewe mwenyewe na unawadhulumu Watanzania wenzio. Sasa ndio maana haya maneno nilitaka wayasikie kwa Kichina. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kumekuwa na utamaduni. Leo hii mmekodi hili godown la mtu, kesho mtaanza kuletana kwa mkuu wa mkoa, hamtaki kulipa kodi ya godown. Mimi si ninazo kesi nyingi. Sasa mimi sitaki kusikia maneno ya namna hiyo. Lakini la tatu, kesho kutwa mtaanza ujanja ujanja kukwepa kodi. Mtawatafuta Watanzania wasio waaminifu pale panapotakiwa kulipwa service levy ya halmashauri, badala ya kulipa shilingi milioni 5 mnataka mlipe shilingi 100,000. Halafu yule Mtanzania anapewa 50,000. Huo ni ujinga. Unajibiaje mwenyewe? Kwa hiyo kodi zetu zilipwe.
Lakini jingine, mahusiano kazini. Tumekuwa tunaona klipu mbalimbali zinatembea, Wachina wanawadhihaki, wanawafanyia mambo yasiyo ya staha wafanyakazi wao. Sasa hayo mambo sitaki kuyasikia katika mkoa wa Mwanza. Tunahitaji wawekezaji ambao wanaheshimu sheria za nchi. That is number one. Ambao wanaheshimu utu. Ndio maana Rais Dr. Samia anasema kazi na nini. Hapa mnachokifanya ni kujenga kazi, lakini baada ya kuanzisha hii project ili kazi zipatikane ni lazima ziwe decent job, kazi na utu. Wafanyakazi hawa wa chini lazima watendewe haki.